Na mpenzi mtazamaji wa MWK TV, karibu kujiunga nasi moja kwa moja kwenye kipindi chako kizuri cha Today Now ambacho kinakuwa kunapeperushwa kwenye TV yako Mwana Wekaya, ambayo sasa hivi ni TV inafanya vizuri, lakini pia tumeweza kukuletea makala mapya kabisa ambayo yatakuwa yanapeperushwa kwenye TV yetu ya hapa nyumbani Mwana Wekaya, makala ambayo yanazungumzia kuhusu maisha ya wasanii waimbaji, wasanii wa uigizaji, lakini pia na wasanii wachongaji, kujua wanafanya nini, walitokea wapi, ni kabila gani, wana kazi gani na wameshapata nini kutokana na kazi zao wanazozifanya. Kwa hiyo haya ni makala mapya ambayo yatakwenda kukuzungumzia mambo mengi na kujua maisha ya wasanii wanachokifanya, kuanza maisha yake ya kazi na maisha yake ya kawaida. Basi mimi nakuomba tu uendelee kufuatilia TV yetu Mwana Wekaya, lakini pia na kujua historia zote ambazo tutakuwa tunazileta kwenye TV yako. Usikose kabisa kusubscribe, usikose kabisa kucomment, lakini pia usikose kushare kwa watu wengine. Lakini kikubwa zaidi usikose kugusa kibutton cha kengele, uwe mtu wa kwanza kabisa kupata notification kila tunapopeperusha historia mpya. Haya ni makala mpya bwana, na kuomba tu ukae kando na TV yako ili uweze kujua nini kitakachoendelea. Karibu.
Mkali wa Konko Dance, JDD mkali wa Konko Dance kama kawaida. Hii nafasi kubwa sana mshikaji wangu kama kawaida. Yeah, vipi mzee?
Ah, fresh bro, fresh kabisa.
Mambo yako big surprise mzee.
Yeah, surprise moja mbaya sana.
Naona ulikuwa una chili hapa uongo.
Yani nilikuwa na jamaa tunapiga story, si unajua tena.
Simuoni mjomba hapa, mjomba yuko wapi?
Ah, yupo.
Au sio?
Yeah.
Ah, lakini unasijua kama unafuata. Tuingie basi pale moja kwa moja tu.
Yeah.
Anaitwa JDD mkali wa Konko Dance.
Maji yangu haya, maji poe kidogo.
Au sio? Maji ya poe kama kawaida.
Unajua sizoei vitu vya baridi.
La, hii ni inaitwa surprise.
Ah, hii ni surprise kubwa sana. Unajua mtu alikuwa tegemei wageni.
Au sio? Oya, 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 sogea nani niwaambia wa jamaa. Oya, tuliamua kuingia mpaka magetoni, unajua kama ile inavyoitwa kwamba tusiko tunaona watu kwenye ma TV hatujui nini kinachoendelea katika maisha yao. Bwana, tuliamua tufanye surprise ya kuja kumcheki JDD hapa maeneo kwake. Alikuwa anakaa pale kwenye ule mwamvuli wa kuuza vocha. Lakini haya ndio makazi ambayo JDD anakuwa anajiendeza kufanya biashara kila kitu. Kwa hiyo twende mpaka magetoni, kitu ambacho anachokifanya JDD mkali wa Konko. Vipi sasa, tayari umeshapiga msosi hapo na chill tu.
Ya, hapa nimechili kabisa, niko angalau kupita pita tu hapa.
Wakina nani wanapita pita?
Watu wa kupita pita tu, kuna sokoni, wakona baina mamishemishe.
Asante sana. Kaka, hii big surprise. Tuliamua kuwa surprise au sio? Meza maji. Yeah, JDD. Eh bwana, naona biashara si vibaya. Naona kama kawaida biashara kuna ma energy, kuna maepo, kuna Swiss, na mpaka kuna maji kama kawaida. Baba njoo njoo umo, njoo njoo one wa jamaa one kazi anafanya JDD. Tunamzoea tu kufanya kwamba mziki tunamuonaga kwenye mavideo, lakini hii ndo kazi yake, anakuwa anajiendesha sana kuifanya, au sio? Kama unavyoona kuna ma energy, kuna vinywaji kibao, kuna Aqua V, kuna maji. Kama unaona hii hapa, unaona kama huu mzigo hapa inaitwa energy, au sio bwana? Kwa hiyo hivi vitu vinakuwa vinauzwa kwa bei reja reja kutoka kwake JDD mkali. JDD, twende basi tupige mastori kidogo.
Yeah.
Poa.
Yeah.
Maisha mengine yanaendaje?
Ah, tunashukuru Mwenyezi Mungu kama gisi unavyoona tunapumua.
Surprise sana mjomba.
Ah, sana kabisa, sana.
Unajua JDD, watu wengi walikuwa wanajiuliza maswali, huyu jamaa tunavyomuonaga kwenye mavideo, kwenye maredio, anajihusisha na kitu gani kinachofanya yeye afanye video kali, lakini pia anaishije maisha ya kawaida. Ila hata style hakuna mjomba.
Ah, mzee, style iko, unajua mimi ni mkali wa Konko Dance as always, unaona. Na nafikiria sijawahi kuangusha watu. Unajua hii ni kazi na nyanyua mizigo nini, ila nina keep look inakaa sawa. Ujiulize mtu ananyanyua mizigo ila muonekano uko tu sawa, yeah.
Naona kabisa licha kuwa uko kazini lakini bado anapendeza. Hiyo inaitwa funika bovu. Waliokuona jana wanakuona leo leo tena vile vile. Okay. Unajua kitu kikubwa ambacho tumeamua tukufuate kama wana MWK TV, tuliamua tufanye kitu kikubwa kama kukusurprise tu. Labda umemind mjomba?
Amna, najisikia fresh. Unajua mwisho wa siku si ni watu ambao tunafanya kazi ya music na watu wanapenda wajue tunafanya ni kitu gani. Unajua kuna wengine wanadhania mtu unaimba tu, ila hawajui maisha ingine ambayo unayapitia. Yeah.
Safi sana. Tuzungumze kuhusu biashara. Unawezaje kufanya biashara? Aba tuambie modality yako ya biashara inaendeleaje?
Naweza sababu najua mziki wenyewe unahitaji tena ufanye biashara. Unajua mimi ni mtu sina management. Niliona nifanye biashara iwe inanisaidia nikiwa nahitaji kufanya video, nikihitaji kufanya audio, nikihitaji kwenda nje. Nikasema acha basi nifanye hata kitu kadogo ambacho kanaweza kananisaidia kwenye mambo yangu. Yeah.
Kwa hiyo energy ulizokuwa nazo sio energy fake kweli?
Hamna.
Ah, waniletee kwa energy, nipatie energy kwanza nini? Nipatie kwanza energy mimi. Ah, wewe unanipatia wala unanipatia hata nini kidogo.
Yeah.
Sisi tuko watu wa serikali tunakuja tunaangalia kama kuna vitu vimeisha expire.
Kabisa kabisa.
JDD, una vitu vya expire hapa.
Amna, mimi ni mtu, unajua mimi ni kilio kia jamii. Mimi ni kilio kia jamii, na mtu kiwa kilio ya jamii inabidi unawapatia vitu ambavyo vitakuwa na manufaa, vitu ambavyo watu wakiconsume wanakuwa wamepata vitu ambavyo ni pure kabisa, vitu ambavyo vija inspire.
Eh bwana, unaendelea kumtazama, anaitwa JDD mkali wa Concordance, na moja kati ya biashara anavifanya inaitwa Energy. Nimeamua kuitumia kwa muda huu. Hapa ndo ambako jamaa anapata ile 200 yake ya kufanya video. Kwa hiyo kama unaendelea kukaa huko mtaani mwanangu, hautafuti hela, sisi tunazitafuta hela mimi na kina JDD. Tumefungua hii kazi hapa mimi na JDD. Unajua hilo? Mimi na JDD tu tumechangia tukafungua mzigo huu, asikwambie kitu. Nipo hapa kwenye mjengo wa JDD mkali wa Concordance. Tunaanzia hapo hapo. Unajua wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao mliamua kufanya kazi ya music lakini pia mnajitegemea kufuata kutafuta pesa.
Sana. Yeah.
Ushaona bwana? Kuna kuwa kunatoka au hauoni ugumu wa kubeba mziki lakini pia na biashara. Unajua ufikirie biashara, ufikirie mziki, na ukifikiria mziki unafikiria video kali, audio kali, kuingia kwenye studio kali. Unawezaje kuvibeba vyote viwili kwa pamoja?
Vyote lazima tuvibebe, vyote lazima tuvibebe sababu ukiacha kimoja tunaanguka.
Okay.
Inabidi ufanye biashara, ufanye music. Ni kama utafanya biashara unaweza ukafanya hata kazi yoyote. Sababu wewe mwenyewe unajua mziki wa Uvira haulipi kivile. Na mziki kama ulipi sasa utaishi je? Utaishi kwa mziki tu? Ndio inabidi tufungue vitu kama hivi au uajiliwe sehemu yoyote ili ufanye kazi ili uishi.
Okay.
Na ndio maana naweza nikasema ninajitahidi sana kuvimudu vyote viwili sababu vyote navipenda.
Okay. Unazungumziaje mziki wako?
Mziki wangu naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu, inshallah nilivyoanzaga mpaka leo nimeshakuwa mbali kivile.
Mziki wako ni mzuri ni mbaya?
Mziki mzuri sana, mtamu.
Kiukweli unafanya mziki gani kiuhalisia?
Mimi nafanya ni Afro, R&B, yeah, na zingine style.
Okay, kwa kumaliza JD, tuingie kwenye maisha yako ya kawaida. Mara nyingi unapenda sana kutembea na kiasi cha pesa ngapi kwenye mfuko wako?
Kwenye mfuko. Kwenye mfuko nisikose hela tu.
Okay.
Siwezi nikasema unajua siku hazilingani.
Okay.
Siku zinakuwa zinatofautiana, lakini toka nimeanza biashara siwezi nikakosa basi hata 15 mille vya vile mfuko ya.
Twende katika harakati za hesabu. 1 kuongeza 1 ni ngapi?
2 4
2 kuongeza 2 ni ngapi? 8 kuongeza 8.
19.
Asante. JDD, uko vizuri kimehesabu kabisa. Unaona kabisa biashara inaenda kama kawaida. Basi tu kwa wanawake ambao unakuwaga unawapenda, unachukiaga wanawake wenye type gani?
Kwa wanawake?
Yeah.
Kwa wanawake unajua mi sina choice sana kwenye wanawake, ila kitu ambacho mimi nakuwaga najua tu ni mwanamke ajiheshimu.
Okay. Okay.
Unajua mwanamke sio sura.
Okay.
Mwanamke sio kalio eti awe na shape nzuri nini. Mwanamke ni nafsi.
Okay.
Unajua mwanamke akiwa na tabia nzuri, akiwa na nafsi nzuri, huyo ndo mwanamke mimi napendaga.
Okay.
Kwa kuchagua wanawake mimi sikuwa naangalia eti niangalie type, sijui niangalia
Kwa akili zako za unavaaga nguo ya namba ngapi?
nguo juu chini.
Juu kwanza.
Juu nakuwaga navaa medium.
Medium.
Yeah, ila sema kwenye nguo kama vile ya juu mimi nakuwaga navaa kila nguo. Sababu unajua sometimes unaweza kukutana navaa kubana, navaa ya kuachia, navaa, ila nikivaa medium ndio najiona kama navaa size yangu.
Okay. Na mara nyingi ukipenda unapenda kuvaa mtumba, unapenda kuvaa ile magazine, unaingia kabisa moja kwa moja magazine.
Mimi navaga kila nguo. Siwezi nikadanganya, siwezi kila nguo. Ila nguo ambazo ninazo nyingi sana ni magazine.
Okay. Kwa vile watu wanavyozungumza huko msanii mrefu Uvira mzima, unaizungumziaje hili swala?
Yeah. Yeah. Kivu naweza kuwa msanii mrefu wa kwanza.
Unakuwa jivunia urefu wako?
Napenda tena niongezeke.
Awishi kama unateseka kwenye urefu wako labda.
Amna bro, unajua mtu ukiwa mrefu unakuwa na confidence.
Okay.
Unajua urefu sio ulema, sio ugonjwa.
Okay.
Kitu ambacho naweza nikasema ni ugonjwa ama ulema mtu ukiwa mfupi sana.
Okay.
Na ile sio ulema sababu unajua Mungu anapoumba mtu anakuwa anasema huyu namuumba hivi. Na akikuumba gisi yuko shukuru Mungu sababu ile ndo ubora wako gisi huko.
Unajisikiaje mtu akikutukana una kichwa chake kikubwa?
Siwezi nikajisikia vibaya, Mungu ndo amenipa.
Okay, unapendelea sana kutukana tusi gani?
Sipendagi mtu anitukane.
Okay. Na mara nyingi ukiitwa kwenye simu napenda sana kuitika wito wa nani ambao unaweza kuta hata miss call yako unairudia tena kumpigia moja kwa moja?
Kuitwa kwenye simu?
Ya, labda miss call ukikuta kwenye simu unakuta kuna miss call pale ambazo zinaingia 5 au 6 au 10 za mtu au za watu wawili, wanawake wawili, wanaume, mwanaume mmoja na watoto wawili. Unaweza ukapigia nani kwa haraka haraka? Kati ya tabaka tatu.
Mimi naweza nikasema ni wanaume sababu babangu ni mtu akinipigia simu hata ikiwa tu ni miss call tu moja sikuiona, anajisikia uoga sana, lazima nimtafute. Afu zamani ilikuwa ni mamangu, ila mamangu kwa sasa hatumii simu kutokana na maradhi.
Okay, swali la mwisho, unatamani kufa wakati gani?
Kufa?
Yep.
Nife tu sio yote ile sababu mi sio mimi ndo napanga.
Okay.
Mungu akiamua nipo tayari.
Unatamani kufa ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Umri sijui sababu mimi sipangi.
Asante sana Mr. JDD. Twende basi moja kwenye swali la kizushi moja kwa moja. Okay. Kwa top 5 ya wasanii wa Uvira huko unaweza kuwa namba ngapi?
Kwenye top 5 ya wasanii wa Uvira Ambao wanafanya vizuri.
Wanafanya vizuri.
Kwa sasa kwenye hiyo top 5 nipo, ila sijui naweza nikakariri eti niseme niko namba gani.
Kwa haraka haraka JDD, si unajua tena hata ile namba haraka haraka ambayo inaweza kuwa namba hii.
Kwa sasa?
Yep.
Sijui kweli, hiyo ni ngumu. Hiyo kwenye top 5 nipo, ila kwenye top 5 nipo, ila sijui namba gani nipo.
Ila hujui namba gani ndio
Unajua mimi sio mtu wa kupenda nijipambe sana kivile.
Okay.
Sababu mtu ambaye anakuwaga anampamba msanii ni shabiki. Ndio anajuaga huyu jamaa kwa ile level yake hivi anakuwa mtu wa namba sijui fulani fulani fulani. Yeah.
Safi. Kitu gani ambacho ulichokifurahi kwa maswali yote nimekuuliza hapa?
Vyote vyote bro. Naweza nikasema unajua it was surprise. Na nimeshangaa kwanza, unajua nilikuwa na chill afu mtu unanishtukizia nini? Sema asante sana kabisa Mapya Uvira, sorry, mwana wekaya mnafanya vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Unaambiaje TV na washikaji zako ambao wanakusikiliza wanakuona, mashabiki zako, kitu unaweza kuambia kitu gani? Watazame kule.
I love you guys, I love you. Unajua upendo wenu unanifanya JDD nikawa JDD na sitoka niwaangushe. Yeah.
Asante sana bwana, nilikuwa kaka JDD mkali kwa unavyomuona msanii mrefu duniani, msanii mrefu Uvira mzima, msanii mrefu Kongo mzima, nilikuwa naye anafanya biashara hapa. Kwa unavyomuona maeneo yoyote, hiki kinaitwa energy. Energy ndio natutumia. Kwa hiyo bwana, mimi nashukuru kabisa mzigo, usikose kabisa kufuatilia, usikose kabisa kusubscribe, usikose kabisa kucomment, lakini pia na kushare kwa washikaji wengine wapate kujua maisha ya JDD anapokuwa yuko nje ya music. Wanatudanganyaga wa jamaa, lakini tunaona jamaa hapa kabisa jikongoje kwenye biashara yake kama kawaida bwana. Nakukubali sana, endelea kutufuatilia kama kawaida. Chao.